Oya, amka bwana, hata ndege washarauka, utajua kulipa nyumba.
Mungu sio dhumani. Hivi mlinifanyia mtalipa tu.
Kulipia nini tena? Kama umeshindwa kulipa nyumba, tutakusaidiaje sisi sasa?
Nitaomoka tu na hii usanii ya ghetto. Lakini si unifungulie tu nyumba bro, chini ya maji.
Unaona maji wapi hapa? Ati chini ya maji. Tuko above the ground bwana.
Unajifanya ushikanishi, sio bure hata unanga mabeste.
Mabese wenye hawana pesa tunasaidiana aje? Nataka tuzure tu mtaa tukiteseka wote.
Mashida ni ya muda tu. Poze anajua tu, hivyo aliomoka tu kimchezo.
Ati Poze, heshimu hiyo jina. Ako ligi sio uko ligi ya chini. Wewe labda nikufananishe na Ringtone Apoko. Wewe ndio mnaezana na yeye.
Nifungulie tu hata kama ni 50 ya bob ya maidho ndakulipa.
Ndio enda komboe nayo lodging. T50 bob. 50 bob inasaidia nini sasa? Toa kitu mzito bwana. At least wangu akinipata sitasikia uchungu.
Basi ndaongeza hata ifike basi mwisho 30 bob tu.
Sawa, amka unifuate. Umekaa msituni siku mbili ushaparara hivi na ukienda kambi ya jeshi. Huko ulikuwa uenda military miezi 8. Huko ungekufa bwana.
Vile tu utasema ni sawa.
Amka twende.
Aye, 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 aye. Karibu customer, karibu customer. Leo ni bei karibu na bure, karibu na bure huku. Leo ni magedha, magedha, magedha. Ni bazo mwenyewe, ni bazo mwenyewe huku. Karibu customer, karibu customer. Karibu customer. Leo ni leo, msema kesho ni muongo.
Wewe, hebu simama hapo. Hebu simama hapo.
Yes mama, wataka kuzie karai ama vitu za kuwekea nguo chafu, nguo za kuweka nguo chafu chafu.
Ah, mimi sitaki hizi vitu zako. Wewe ndio ulipiga Ken.
Eh. Ken, ni mimi nilimpiga.
Eh, si ni wewe ulipiga eh.
Ni mimi nilipiga Ken.
Eh.
Nilimchapa huku hivi la kuna kwani ametuma?
Mimi hajanituma lakini ninakwambia tu roho safi.
Eh.
Itabidi umehama hii mtaa. Sijui utakuwa unaenda kuuzia wapi. Itabidi umehama huku.
Mimi nihame huku.
Ehe.
Huku mimi nihame.
Eh, wewe uhame huku.
Ken, afanye mimi nihame huku. Na kileta huko ujuaji keke huko ujuaji hapo unaona hako. Hii tamuua. Huyo nitaua yeye. Eh, cheka tu.
Unajua Ken kabla ya kuja hapa alikuwa military. Eh? Eh? Nilisikia akisema once a soldier, always a soldier. Ile kupigwa utapigwa. Wewe vile nakuona hivi. Utapigwa, upigwe na baada after before hata upigwe upigwe tena na uwekwe ndani.
Kai.
Eh, wewe utapigwa na uwekwe ndani. Eh, wacha kujikuna, utapigwa na uwekwe ndani. Nilisikia akisema once a soldier, always a soldier.
Hakuna tu unaweza ongea tu na Ken tafadhali, lakini sitaki kuwekwa ndani.
Utaki kuwekwa ndani?
Eh.
Ukimpiga huko unajua kama unafaa kuwekwa ndani ama hufai kuwekwa ndani, si ndio?
Aki tafadhali tu mama, aki tu nisaidie tu tafadhali please.
Kwanza ukaniita mama, alafu ukaniita mama. Mimi ni mama yako?
Oh. Tafadhali tu mama. Pole please. Nikuite aje?
Usiniite hata. Kulingana na vile mimi ninajua Ken anataka 20,000. 20,000 Kenya shillings.
Kapambao, kapambao.
20,000. Eh. Eh.
Hey, hey. Acha hata tu ni genje. Kapambao, hata bizangu sikuanza na hiyo biashara hivyo tu walai.
Oh, wewe unaona pesa, unaona pesa uoni uhai wako, si ndio?
Kapambao ni mob.
Uko na pesa ngapi?
Kwa wallet yangu tu kwa mfuko wangu vitu niko tu na kapa ngapi? Niko tu na kapa mbili.
Leta. Leta nione vile nitaongea na huyo Ken.
Utaongea naye aki?
Tulete, wewe leta pesa.
Tafadhali.
Nitaongea na yeye, mimi sina wewe leta pesa.
Niko tu na kapa tu mbao. Aki tu tafadhali tu aki.
Oh, usijali.
Aki mama tu tafadhali tu aki ongea tu na yeye.
Usijali. Nitaongea na yeye.
Sawa?
Usijali, usipe roho shida.
Tafadhali tu.
Eh, watu ni wajinga. Mimi nimeshadhokoma 2,000 asubuhi. Hata nisipofungua kazi, pesa yangu bado iko. Nikisikia kulala, pesa yangu bado iko. Ken nitampea tu mia ngapi? 200. Anyamaze na hiyo maneno iishe. Mungu wangu ni mzuri.
Niaje Clara? Eh? Si leo umeweza sana, kama nikuchapie.
Umeshasahau uliniongelesha vibaya juzi. Ushasahau kabisa.
Mimi nikakuongelesha vibaya, ni vile tu nilikuwa kama siwa tu kalikuwa kamenichocha vibaya sana.
So leo uko sawa kabisa. Uko sure hutasahau tena?
Leo niko mia kwa mia, siwezi sahau. Kwanza mimi kuangalia hivi, nasikia tumbo joto, unani affect we mtoto.
Ah, that's so sweet. Lakini kama ungesema I warm your heart, ingekuwa better. Wewe unakuwaga tumbo joto juu ya ukulagi.
Na mimi sikulagi kila saa, mimi hukula once a week. Mwanaume ni kukata maji, sio kukaa kukula kula huku kila saa.
Na vile na ndivyo umenona kuniliko ama ni pressure imejaa kwa mwili?
Umeanza kunichongoa tena vile mimi nakupea ma compliment.
Sitaki compliments zako. Na mbona siku hizi hautoi barakoa? Unafuata directives za Ministry of Health ama uko na deni?
Mimi ni rules nafuata, mimi sipatai madent huku kama Ken. Ken ndio mtu wa madent.
Who?
Kwa mtu anapiga pigo kila saa mbaya na wamama.
We, wachana na Ken. He's the bravest man I know.
Enyewe mapenzi ni kipofu. Yaani hakuna kitu unaona, eh? Kama mtu akana nyama ni mifupa tu, eh? Mkipata tu offsprings hivi utakaa thegere.
Nyamaza brother, tuliza barakoa.
Weka huko.
Nyaboke.
Eh?
Nyaboke.
Eh?
Breakfast bado haijaiva.
Kiasi tu Baba Shiko, iko karibu kuiva. Leo utakula kama mfalme.
Achana mambo na mfalme, ufalme utaonea mbinguni. Umeniweka sana. Kama ni gasi yake si upepete tuone kama itaiva. Umeniweka sana.
Dakika moja tu mdosi wangu. Ndio hii chai Baba Shiko.
Hii umepika baada ya masaa 2.
Pole yake ime.
We. Hii breakfast ni tamu. Hata sijalala kula ni kitu tamu hivi. Kwani umesomea hii kazi?
Mi kwa upishi ni expert. Asante mdosi wangu.
Hata Mama Shiko, unakumbuka kale ka Slay Queen kanashindaga tu hapa? Dada yake. Hajawahi nipikia kitu tamu hivi. Ningekuwa napikia hivi daily. Ningekuwa nakaa nimejaza kama mzee anakula mali yake pole pole bila stress.
Usijali, nitakuwa nakupikia hivyo kila siku hadi uunge. Na nikuulize, Mama Shiko ako wapi?
Huyo maisha ya town ilimlemea akarudi kwao.
Anafanya nini kwao?
Hiyo labda tuulize dada yake huyu Slay Queen. Na kwani mbona umeniuliza kuhusu Mama Shiko? Kwa unataka kuwa Mama Shiko wa pili?
Hai, hapana, nilikuwa tu nakuuliza juu nilikuwa tu nataka kujua mahali yako. Nasikianga tu kwa hii ploti Mama Shiko, Mama Shiko. Sijai muona.
Hebu shughulika na kazi yako.
Aki sikuwa na ubaya, nilikuwa tu nauliza, ilikuwa curiosity.
Hebu enda ukanioshe nguo na huko. Unioshe hizo nguo, kesho kuna mahali nastahili kukimbia.
Sawa.